Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale ndugu zetu, amani ya Mungu, amani ya Mungu iwe juu yenu. Okay, mimi kwa majina naitwa Mohamed Ahmed na niko na mawili matatu tu ya kuongea kidogo, kufahamishana, si kwa ubaya, ni kufahamishana. Wajua kuna ndugu zetu hao Mount Kenya, yale maneno ambao wanaongea kidogo sisi pia yanatudhalilisha upande fulani kidogo, yaani hii nchi haiwezi kuendeshwa ama rais hawezi kupita mpaka apitie Mount Kenya. Sasa nataka kuwajulisha kidogo jamani, muwe na kumbukumbu. Nafikiri 2007 hapa tulikuwa hatuna Mount Kenya hapa, na kura zilipigwa na ikaonekana nani alishinda, na Mount Kenya ilikuwa iko pale pale. 2012, siku mnasahau kama kuna rais hapa aliapishwa na usiku? Kuna rais aliapishwa na usiku hapa na Mount Kenya iko pale pale. Kwa hivyo jamaa, tusidhalilishane sana kwamba oh, Mount Kenya, bila Mount Kenya hakuna rais anaweza kupita. Hapana, hapana. Mnakumbuka hata 2017 tulikuwa na mlima, alafu Rift Valley, tulikuwa na Rift Valley, tulikuwa na mlima, zote hizo. Si Maraga alitupilia mbali hiyo uchaguzi, kasemekana kwamba ilikumbwa na utata na uwizi ndani yake. Sasa jamani, tusijigambe sana kama Mount Kenya ndio nini hapa. Hapana, hapana, hapana. Ruto, fanya kazi yako, fanya kazi yako, tafuta maendeleo kwa wananchi, nenda kila sehemu. Kama juzi nasikitika, sisi hapa Mombasa County tunalia usiku na mchana, hatuna slaughter. Mombasa County hatuna slaughter. Leo rais amewaletea slaughter Isiolo, na akasema ametenga 600 million ya kujenga Isiolo nini slaughter. Tuletee hapa rais, tunateseka bana. KPA wametupatia 10 acres ya kuweka slaughter hapa. Tumepewa 10 acres ya kuweka slaughter. Twatafuta mdhamini. Rais, njoo haraka uje utusaidie hapa. Hiyo slaughter ina uwezo wa kufanya kazi masaa 24 na ina uwezo wa kuandika watu zaidi ya 7,000 mpaka walemavu wako na nafasi zao hapo. Slaughter ya kisasa. Njoo hapo tujengee bwana. Tushapewa hiyo 10 acres iko hapo Dongo Kundu hapo. Kwa hivyo tafadhali bwana, nyinyi msijigambe sana kwa sababu oh, Mount Kenya, Mount Kenya, Mount. Si wewe pia Gachagua ulituambia kwamba kura ya Raila iliibwa? Ikaja ndege Wilson hapo na mabilioni ya pesa, ukatuambia pia utatuambia imepelekwa wapi na wapi. Sasa hapo wakati huo ilikuwa hiyo Mount Kenya ilikuwa haiwezi kumpitisha huyo mpaka hayo mabilioni yapelekwe yatumike, kura ziibwe. Bwana Gachagua, taratibu bwana, taratibu bwana, huko tunakotoka ni mbali bwana. Kwanza rais nakutuma bwana, na nakwambia hii hapa slaughter iliyoko hapa hapa Kibarani, ile slaughter ni yetu. Ile slaughter sahihi iko na wanajeshi. Wakati Rais Uhuru alivyoingia alikabidhi wanajeshi. Wakati Kibaki iko ilikuwa ni community za wenye Kenya ndio walikuwa wakiendesha ile Kenya Meat hapa tunavyojua Kenya Meat. Sasa hii inaitwa Kenya Meat, lakini zamani ilikuwa KMCSC. Sasa hii inaitwa Kenya Meat ile. Kwa hivyo nakuomba bwana rais, ile sasa hii imekabidhiwa wanajeshi. Sasa twakuomba bwana uiregeshe kwa community ya watu wa Mombasa waishughulikie ile slaughter. Na hii nyingine ya masaa 20 uje utujengee. Utujengee, ina uwezo wa kuandika watu zaidi ya 7,000. Kwa hivyo jamani, watu wa Mount Sinai, aitwaje Mount Kenya, msitupeleke mbio. Wajua kila leo oh, utatoa mwelekeo, utatoa mwelekeo, utatoa mwelekeo. Raila aliwabwaga mara ngapi? Mara ngapi Raila aliwapiga na chini? Mwisho Mount Kenya, Rift Valley zilikutana zote 2017. Alafu uchaguzi ilikuwaje? Kwa hivyo jamani, taratibuni bwana, Mount Kenya taratibuni. Kama mnajipanga jipangeni, lakini musiwe na ile confidence kwamba oh, urais mweza uchukua. Huu jamaa yuarudi, mwataka msitake yuarudi. Hakuna njia yoyote ni kurudi tu. Hapa si tulikuwa kuna rais hapa 2012 aliapishwa na usiku. Kwa nini hakuapishwa na mchana? Aliapishwa na usiku, na Mount Kenya iko pale pale, mlima iko pale pale. Jamani, hebu msitufanye kama ambaye hata sisi hatujui kupiga kura ama hatuishi hapa Kenya hii. Kila kitu ni mlima, kila kitu ni mlima.
Mwataka kutukumbusha enzi za 1972 74 hapo, eh? Leo hapa kama mshatembelea kuna magodown pale yanaitwa Kinjaro, eh? Magodown mengine inaitwa Mwangi Coffee, Kinjaro Coffee. Wewe wajua kwa nini ikaitwa Kinjaro Coffee, Mwangi Coffee? Ulikuwa huwezi kuchukua license wewe Mkenya hapa ya kuexport mali mpaka upitie kwa hao, utumie majina yao ndugu zetu hao wa Mount Kenya, eh? Ilikuwa iko Mwangi Coffee hapa, Kinjaro Coffee, zina wenyewe zile, eh? Wanaingiza shares lazima hapa. Mmesahau jamani, msitupeleke huko, msitupeleke huko. Kama mnajipanga jipangeni, sema tunajipanga na watu wengine wa Wakenya, sio kwamba tunajipanga sisi tunajipanga. Hapana, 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 hiyo a. Ruto, fanya kazi yako, mimi sioni chochote. Mlima ilikuweko, Raila akatoboa. Mlima ilikuweko, Raila akatoboa. Wakati wa Kibaki Raila alitoboa, wakati wa Uhuru Raila alitoboa, na mlima iko pale pale. Sasa wewe ulituambia kwamba utatutobolea mambo ya Wilson, mabilioni ya pesa ilipelekwa wapi na wapi, na kura ziliibwa, na mlima iko na kura zinaibwa. Mlima ilimpigia Ruto na ukasema ilipiga kura nyingi, lakini nini pia ziliibwa. Sasa tukuelewe vipi bwana Gachagua? Eh? Hebu kidogo enda step by step. Eh? Hatukatai, ni uhuru kuongea, ni uhuru kujipanga, lakini msijinaki sana. Hakuna kitu mlima inafanya bwana. Eh? Marais wote wanapita kimagendo magendo tu bwana. Eh? Muliona hapo 2007, muliona 2012, muliona 2017, mlima iko pale pale. Eh? Kwa hivyo jamani, tupelekeni taratibu bwana, tupelekeni taratibu. Hata sisi ni Wakenya, hata sisi tunaweza kuamua. Eh. Bwana Ruto, fanya kazi yako, nenda kila mahali, peleka maendeleo. Kwanza twakuomba bwana, hii Kenya Miti sasa hii inaitwa Kenya Miti, hii ni ya wapwani. Sisi hii ni yetu ya wapwani. Tunakuomba bwana, sasa hii imesimamiwa na wanajeshi, twakuomba uiregeshe kwa community za watu wa pwani, waichukue ile Kenya Miti. Ile Kenya Miti ni yetu. Ile Kenya Miti ni yetu. Kwa hivyo wanajeshi, kama ilikuwa kuna ufisadi, washaongoza, wamefanya vizuri. Sasa ikabidhiwe rais, twakuomba uichukue utukabidhi sisi wenyewe wa pwani tuiendeshe. Kama ilikuwa kuna mambo ambayo yalikuwa kama vile Nairobi mlivyosema governor nini Sonko, haya haya, mkapatiana kwa wanajeshi wakaiendesha hiyo governor hapo Nairobi. Sasa miaka zaidi ya 20 ile slaughter inaendeshwa pale, twakuomba uiregeshe kwa wananchi wa Mombasa. Hatujakataa, okay, kuna watu wanatukana, wanafanya nini, wanafanya nini, lakini ukumbuke kwamba wazungu walisema charity begins at home, charity begins at home, eh? Na sisi hapa pia watu wa Mombasa tutasema akikuwa ataacha, eh? Akikuwa ataacha, mtoto akikuwa ataacha. Sasa hawa bado ni watoto. Kwa hivyo tunakuomba bwana rais, eh? Wachana nao, si wafate fate, wacha, eh? Lakini wakikua wataacha, eh? Rais, wewe fanya kazi yako, endesha maendeleo kila sehemu, alafu wananchi wenyewe wataamua, eh? Wananchi wataamua. Wewe shikana na Raila. Raila hataki urais bwana. Raila hataki urais, eh. Raila anataka kuwa ndani ya serikali. Si hivi yuko ndani ya serikali, si ametulia? Shikana na Raila tu, saa moja wewe unaapishwa hapa. Shikana na Raila, saa moja unaapishwa hapa, eh. Achana na nini bwana, eh? Mount Kenya zilikuweko, zilikuweko na zitakuweko na watu vile vile. Jamani, tusitishane saa zote Mount Kenya, Mount Kenya. Eh, sisi tunasononeka kwa nini? Eh, kwa nini nataja Mount Kenya, Mount Kenya? Sawa, ni haki yako, lakini usijigambe sana bwana Gachagua bwana. Kila kitu kina mwanzo na mwisho. Eh, hata sisi pia ukituchukua pia tutaweza kuwa pamoja naye, lakini usiseme kwamba Mount Kenya peke yake ndio inaweza kupitisha rais. Hapana, hapana, hiyo mimi nakataa. Eh, nakataa. Kwa haya machache na mengi, nashukuru sana, asanteni.